Ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana ayabariki maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo tena tunaenda kuangalia maneno ya Mungu, lakini tunaangalia mhusika mkuu katika yale tuliyoyasoma ni yule yule tangu siku ya kwanza, anaitwa Yesu. Maandiko yanasema Yesu wakati analikaribia lango la mji, akakutana na watu wakiwa katika hali ya msiba. Lakini msiba huu maandiko yanaelezea ulikuwa wa tofauti, kwa sababu aliyekufa ni mtoto wa pekee, lakini pia mama yake, maandiko yanasema alikuwa ni mjane. Hasa wote tunajua ya kwamba mjane ni mwanamke wa namna gani, na huyu mama alikuwa analia, hana matumaini, na watu wengi wa mji walikuwepo kwenye msiba. Walichoweza kumsaidia ni kubeba maiti wakiweka kwenye jeneza, lakini msaada wa kweli hakuweza kupata. Zaidi zaidi, msaada uliokuwepo pale ni kumsaidia kulia tu. Hasa jioni ya leo nataka nikwambie, kama unaandika kichwa, andika Yesu anao msaada kwa ajili yangu. Yesu anao msaada kwa ajili yangu. Maandiko yanasema wakati Yesu anatembea akiwa na wanafunzi, anakutana na kundi la watu wamebeba jeneza, wanaenda kuzika mama. Matumaini yote yameisha. Nataka nikwambie jioni ya leo, watu hawawezi kuleta matumaini kwako. Wanadamu hawawezi kuleta matumaini kwako. Wachungaji hatuwezi kuleta matumaini kwako. Maaskofu hawawezi kuleta matumaini, lakini Yesu Kristo anaweza kuleta tumaini. Vitu vilivyokufa anaweza kuvifanya vikawa hai tena. Vitu ambavyo watu wamesema kwisha habari yake, Yesu anaweza kuweka uzima katika hivyo. Haleluya, haleluya! Yesu anaweza.
Oh, sisi sote ni kazi ya mikono yako.
Sikia nikwambie, maandiko yanasema huyu Yesu mimi nampenda wapendwa. Na washangaa watu wamekomaa kwenye dhambi, hawataki kuacha dhambi. Unawaambia Yesu anakuhurumia, yeye amekomaa, hataki kuacha. Utazani kuna tuzo, utazani kuna ushindi, mtenda dhambi bora. Nataka nikwambie Yesu anakuhurumia. Yesu alipoona watu wanalia, watu hawana matumaini, wamebeba jeneza. Nataka niseme hata leo, ndoa yako iko kwenye jeneza, watoto wako wako kwenye jeneza, hata afya yako iko kwenye jeneza. Yesu analitazama jeneza hilo, anatamani aweke uzima badala ya ndoa yako kufa. Anataka Anataka awezekane. Yesu anaangalia jeneza, anakuonea huruma. Anaangalia afya yako, anakuonea huruma. Anaangalia biashara yako, anakuonea huruma. Yesu amekuja Gombe. Yesu nimemleta Gombe. Anaangalia kilio chako, anataka akusaidie, aondoe msiba, aondoe kilio, aweke amani tena, aweke uzima tena, aweke uzima. Habari ndio hiyo. Haleluya.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie.
Maandiko yanasema huyu Yesu jinsi alivyo mzuri, hanaga kuuliza historia ya mtu. Anapotaka kuweka mambo haulizani na watu. Hata wachungaji leo tunaweza tukakukamata kwamba usiondoke kwenye himaya yetu, lakini hatuna msaada. Msaada ni Yesu. Nasema msaada ni Yesu. Nasema msaada ni Yesu. Maana kuna watu wameshikamana na mtume wake, hataki chochote kusikia. Kuna watu wameshikamana hata na nabii wake. Nataka niseme Yesu ni zaidi ya nabii, Yesu ni zaidi ya mtume, Yesu ni zaidi ya askofu. Yesu Kristo yeye anakupenda. Yesu ni pendo, anapenda watu. Yesu ni pendo, anawapenda Wanyakyusa, anawapenda Wakinga, anawapenda Wasafwa, anawapenda Wandali. Yesu anawapenda hata Wachaga, hata Waha, hata Wamasai, hata Wasukuma, hata Wangoni, hata Wandengereko, hata Wakwere, hata Wazanaki. Yesu ni pendo, anawapenda watu. Yesu akamhurumia yule mama, akakaribia, sikia, akakaribia lile jeneza. Ndoa yako iko kwenye jeneza. Kuna watu hapa umeachika kwenye ndoa, ni ya pili, ni ya tatu, mimi sijui, lakini unafahamu kwamba ndoa yako imekuwa na shida. Hilo ni jeneza. Kuna watu hapa watoto wako hawakamatiki tena. Hilo ni jeneza, hilo ni jeneza. Kuna watu hapa hata afya yako haiko sawasawa. Hilo ni jeneza. Yesu anavyoitazama anakuhurumia, anakuhurumia, anakuhurumia. Nina mshirika mmoja pale Dar es Salaam, alitoka imani fulani, wameaminishwa kwamba lazima uwe na stika ambayo ina picha ya kiongozi wake wa dini. Ukiingia sebuleni kwake ameweka picha kubwa ya yule mtumishi ndani. Ukiingia kwenye pochi yake ana vitendea kazi ambavyo amepewa, na alishaambiwa ya kwamba usije ukaenda kwa walokole, kwa sababu walokole hawana chochote. Kumbe yule mtumishi anawakamata watu ili wasije wakaondoka. Kumbe Yesu Kristo tofauti na sisi wachungaji. Mimi napenda watu wengi, hata kama wana matatizo, matatizo yao hayanihusu, lakini Yesu Kristo, mtu akienda kwake anashughulika kwanza na matatizo aliyonayo. Mtu akienda kwa Yesu, Yesu anashughulika na matatizo yake, anaondoa misiba, anaondoa mikosi, anaondoa laana. Na ndio maana hata leo nasema kwamba Yesu anakuhurumia, anapoangalia ndoa yako jinsi ilivyokosa amani, anaona kama jeneza, anataka Anatamani aguse biashara, anapoangalia mume wako akamatiki, anataka aingilie kati. Anapoangalia hata mke wako hakusikii tena, anataka Yesu aguse tena. Anapoangalia hata afya yako, anataka akusaidie. Na ndio maana tuliosaidiwa hatuna hamu ya kutoka. Tumeng'ang'ana, hatutoki. Tumeng'ang'ana, hatuwezi kutoka kwa Yesu. Habari ndio hiyo. Haleluya.
Nibebe, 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 nibebeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Sikia nikwambie, huyu Yesu alipofika kwenye lile jeneza, nataka nikwambie hata wewe una marafiki zako, una majirani zako waliobeba jeneza ya ndoa yako, wanaenda kuizika. Hata una ndugu zako waliobeba jeneza ya afya yako, wanaenda kuizika. Wamebeba hata watoto wako wanaenda kuzika. Nataka niseme, Yesu alipofika akaona huruma za wanadamu hazina msaada. Alipowatazama akaona wao ndio wachawi wenyewe. Sikia nikwambie, saa zingine kwenye maisha haya kuna watu nafikiri wanakupenda sana, kumbe ndio wachawi wako. Kuna watu unaweza kufikiri hawa ni wangu, wanaweza wakanihurumia, na wanasemaga lako langu, langu lako, lakini kumbe wanatamani uachike, ubaki barabarani. Wanaposikia unapigwa, wao mioyo yao wanafurahi. Wanaposikia watoto wako wamefeli, wao wanasikia raha. Wanaposikia mume wako ana mchepuko, wao wanafurahi. Hao ni wanadamu, lakini Yesu anapotazama anatamani uwe na furaha, uwe na amani, uwe na afya yako, uwe na ushindi. Waliookoka tuna ushindi kwa sababu Yesu amegusa jeneza, amegusa jeneza, amegusa jeneza, na ameita matatizo yote yameondoka, na ameita magonjwa yote yameondoka, na ameita misiba yote imeondoka. Na ndio maana kwa Yesu hatunaga wasiwasi. Mwimbaji akasema, Yesu akiwa enzini mambo yote sawa. Yesu akiwa enzini mambo yote sawa. Yesu akiingilia ndoa mambo yote sawa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ndani ya safina, safina, ndani ya safina, oh. Ndani ya safina, kaka, ndani ya safina, bibi.
Yesu akalisogelea jeneza. Wakati anasogelea jeneza, kwa jinsi ambavyo watu walivyo na dharau, hata hivi ninavyozungumza kuna watu wanadharau hata mkutano huu, kuna watu wanadharau, wakabaki kumshangaa, wanasema mtu amekufa. Wamesahau ya kwamba huyu Yesu tunayemsema yeye ana sifa ya kuwa Mungu, lakini yeye pia ni Mungu, lakini tena ni mwana wa Mungu. Yani uzima uko mikononi mwake, na ndio maana kwa jina la Yesu mapepo yanakimbia, na ndio maana kwa jina la Yesu majini yanakimbia, na ndio maana hata wachawi tunaposema habari za Huwa wanatetemeka, na ndio maana hata waganga tunaposema habari za Yesu wanajuaga hiyo ya kwamba tunasema yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni uzima, yeye ni afya, yeye ni Mwokozi, yeye ni Simba wa kabila la Yuda, tena yuko hai. Nasema Yesu Kristo, nasema yuko hai, yuko hai leo. Anataka akusaidie, anataka aondoe maswali yako, anataka aondoe hayo machozi yako. Najua watu hawajui ya kwamba una machozi, watu hawajui ya kwamba ikifika usiku unaogopa hata kulala. Kuna watu ikishafika saa 12 kama hivi anaanza kuwaza itakuwaje, maana chumba kilaliki. Nilikuwa na mshirika ambaye nimekuambia yeye ikifika jioni hofu inaingia, anawaza itakuwaje, maana siku nyingi alitoka kanisa fulani, ana mastika, ana vitu vingi. Ukiingia sebuleni kwake ameweka jina la huyo kiongozi wake, lakini ikifika usiku anakaa akilala chini anakabwa, yani hata akilala, maana alikuwa ni na mume wake, lakini anaposhtuka yeye yuko chini, hayuko kitandani tena. Nani anamshusha? Haieleweki. Akiamka asubuhi anashangaa vyombo vimeletwa sebuleni, vimewekwa mezani, kana kwamba kuna watu walikuwa wanapika na wameshakula na wameondoka, lakini ana dini yake. Alipokuja kanisani kwetu, na sisi nilishakwambia jana, hatunaga fedha, hatunaga dhahabu, lakini tuna Yesu. Oh, haleluya!
Bwana Yesu.
Alipokuja kwetu akanipa ushuhuda, akasema, baba mchungaji, mpaka sasa hivi nimeolewa kweli, lakini tumeoa na jina, maana hakuna lolote ambalo linaendelea. Yaani ni tukilala kitandani, kausingizi kakitokea kidogo, siamki tena, naamka karibu kuna kucha, nikienda sebuleni nikana kwamba itaenda kuzikwa usipomkubali Yesu. Lakini ukimkubali Yesu, ndoa yako itakuwa hai tena, itakuwa hai tena. Yule dada akarudi nyumbani, akapika chakula, akaenda kitandani, akalala. Mume wake akaja, hata leo yuko hapa, anataka atengeneze mambo yako, atengeneze ndoa yako, maana iko kwenye jeneza na hata hivi imebebwa, na anataka aguse hilo jeneza ili ndoa yako kicheko kiingie, ili ndoa yako amani ingie, ili furaha iingie tena. Nasema Yesu Kristo akigusa jeneza, uhai unaingia. Ndio kiboko hata ya majini. Yesu Kristo anatamani atengeneze mambo yako yaliyokufa yawe hai. Anataka atengeneze biashara yako iwe salama. Anataka atengeneze kiwe salama. Haleluya.
Jina la Yesu ni amani, wanadamu musikie hilo. Jina la Yesu ni dawa ya kuponya magonjwa yote. Jina la Yesu ni dawa tumepewa wanadamu. Likitaja jina hilo, viziwi wanasikia. Likitaja jina hilo, shetani anasalenda. Likitaja jina hilo.
Sikia nikwambie, kuna watu hata matumbo yenu yako kwenye jeneza. Unatamani kupata watoto lakini haupati watoto. Yesu anataka aguse tumbo lako, uko kwenye jeneza. Dada mmoja akaniambia, mchungaji, sasa nimechoka, kila mwanaume anakuja mimi ananichumbia. Nawaambia wazazi, baada ya wiki mbili nasikia ameoa Kiende kirudi. Huyu yeye. Kwa nini aendelee? Maana na akusoma. Anapigwa kibuti. Anaenda kwa mwingine. Tena sio kwamba ni mpagani yuko barabarani. Alikuwa anasali kama wewe. Anashangaa kesho tangazo limebandikwa. Avintishi na Fred wametangaza uchumba. Anawaza mimi nina nini? Anashangaa anatokea mwingine. Anamwambia lakini usiniumize, lakini tafadhali usiniumize, maana nimeshaumizwa. Anakwambia hata mimi nimewahi kuumizwa, kwa hivyo wote sisi ni wahanga. Wale wahanga wa kupendwa, punga mkono tujuane. Ehe, nimemwona mmoja mwingine. Sawa kabisa. Kuna wahanga hapa. Walishapendwa, wakapendwa, wakapendwa. Leo anapendwa. Anashangaa process zinaenda. Zinaenda, zikifika mahali mwamba anabadilika. Anatafuta mwingine. Na wengine mpaka mahali hawadai, wanakuachia. Lakini wewe shida yako sio mahali. Wewe shida yako ni ndoa. Miaka inaenda, yule dada akaniambia, akasema mchungaji, mpaka huwa nakaa kwenye kioo najiangalia nina shida gani? Wapi kwenye shida? Maana ni zaidi ya watano. Mpaka sasa nimechoka kuwaambia ndugu zangu, maana maswali yamezidi. Huyu dada na hela, huyu dada na kazi yake, lakini cha ajabu ni kwamba sura yake iko kwenye jeneza, wala hakuna anayesema nikuoe. Nani anaoa zombi? Nani anaoa? Nani anaoa? Maana kuna watu wameshachezea kamchezo. Jamani, dunia hii ina mambo, watu wanaroga mpaka machuma. Wachawi wana maana, wanaroga chochote. Yaani hujawakosea, lakini anaamua kukubandika sura ambalo sio lako. Wewe unajiona vizuri, unajipaka makeup, na makeup sasa hivi umeongezea, unapiga kwanza foundation. Wanaume kuna foundation siku hizi wadada wanapaka, anapaka foundation, mafundi kujenga nafikiri ni msingi wa nyumba. Ni foundation wanapaka usoni, wanapaka sijui nini mpaka finishing. Akishapiga finishing sasa anakijiangalia kwenye kioo, yuko sawa sawa. Na kijana anatokea, anamwona yuko sawa sawa, lakini kesho amebadilika, anawaza shida iko wapi? Nataka nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho sura yako imewekwa kwenye jeneza, lakini Yesu Kristo alikojibeba, kabeba kuku, kabeba mchele, anasema baba naleta nyumbani. Nikasema peleka, maana mimi ndio mwakilishi wa Mungu, peleka tukale. Yule dada kumbe tatizo lake ilikuwa ni mashangazi. Mashangazi ambao tunasema ni kama mzazi, kumbe walikuwa wanasema tunatamani uolewe, lakini kumbe ndio amemfunga asipige hatua yoyote. Nampenda Yesu kwa sababu akiingilia jambo haangaliagi ni nani. Yule kijana akaitwa kwenye jeneza, akasema kijana inuka. Alipoinuka kijana, watu wakabaki kushangaa. Na ndio maana nimesema habari za Yesu Kristo zinaleta badiliko. Habari za Yesu ninayemhubiri zinaleta uzima. Kijana akanyanyuka, watu wakashangaa, akasema mpeni chakula, akala kijana, watu wakashangaa. Yanasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Niko hapa kusema Yesu namsema anaweza yote. Niko hapa kusema Yesu anahubiriwa anaweza yote, anaweza kuokoa, anaweza kuponya, anaweza kuinua, anaweza kubadilisha, anaweza kufariji. Watu wamezoea kuona unalia, nasema usilie tena, nasema usilie tena, nasema usilie tena. Yesu Kristo anakuita abadilishe historia yako. Watu wanakufahamu kwa Tatizo wakakujue kwenye ukurasa mpya, ukurasa wa ushindi, wakujue kwenye ukurasa mpya. Ha, ha.
Tusafishe Baba, tutakase Baba, tusafishe Baba, tutakase Baba, njoo kwetu Baba, tutakase Baba, njoo kwetu Baba.
Hata leo anaweza, lakini cha kwanza anataka ukubali aingie ndani yako. Nilikwambia siku ya kwanza, ukimkubali leo anaingia ndani yako leo, anakubadilisha leo, unaondoka naye leo, unakuwa kiumbe kipya leo. Ya kale yanapita na yanakuwa mapya. Hata kama watu wamekukatia tamaa, Yesu bado hajakukatia tamaa. Alishatoa wito, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Jioni ya leo Yesu anataka kusaidia. Najua watu wanakutisha, najua ukiangalia watu unaogopa macho ya watu. Nikupe ushuhuda kidogo. Nisha kushuhudia kwamba mama yangu yule pale alikuwa akinisisitiza kwenda kanisani, alinipeleka vile ninavyotakiwa, na nilibatizwa nikiwa mtoto, na nilipoingia mjini mimi nikiwa nimebatizwa. Dhambi haiangalii umebatizwa au haujabatizwa. Dhambi haiangalii wewe unaita jina la Kikristo. Mimi nilipewa mpaka jina la Kikristo, nikaitwa Angasiege, nikapewa na msimamizi wa ubatizo nilikuwa naye. Lakini nilipoingia mjini dhambi zikaniandama, nikaingia na mimi kwenye makundi. Maana mjini wanasemaga njoo na nguo zako tu, tabia utaikuta huku huku. Na mimi nikaingia mjini nikiwa nina nguo zangu, tabia nikaikuta. Ile tabia ya kutumwa kanisani ikaishia, wakaniingiza kwenye magrupu, wakaanza kunipeleka kwenye nyimbo za kidunia. Mimi nawaangaliaga vijana, najifanya mwana hip hop, basi namchora, nasema angejua. Kuna mmoja aliimbaga Aisha Aisha ananiumiza umiza, alikuwa anaimba hivyo, na alikuwa rafiki yangu sana. Mimi nilipookoka alicheka mpaka nilala chini. Ah, Bigi umekuwa mlokole sasa hivi. Akacheka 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 akalala mpaka chini. Nenda YouTube andika tu Aisha Aisha atatokea. Anaitwa Steve 2K. Akalala mpaka chini. Akasema da, say. Yaani wewe ndio unaenda kufilisika. Hasa ananiambia nafilisika wakati hata hela sina. Maskini anafilisika. Eti hata kufa maskini, tayari mimi maskini. Unaogopa kufilisika, kufilisika nini? Na washangaa sana vijana. Yaani anajiona kwamba yani yeye, yani ndio namna gani yani? Kila saa anaongea, analamba midomo. Unajua? Sasa vipi umekuwa nyoka? Lamba lamba midomo. Unajua sikia. Umekuwa nyoka. Mimi nawaangalia na wachola, nasema wangejua. Hasa nimeokoka alicheka sana. Maana alikutana na mimi baada ya wiki kama mbili nimekata yale madredi. Na mimi sasa na mimi napendeza fulani hivi. Unajua mtu akishaokoka kuna kupendeza fulani hivi eh? Kuna kupendeza fulani amazing. Yaani watu lakini kuna namna fulani hivi ambapo mtu aliokoka anaonekanaga usoni, uso wake unakuwa na nuru. Akacheka mpaka kalala chini. Baada ya kucheka namna hiyo, tukakaa kama wiki mbili zingine tena. Akaenda mahali wakawa wanagombea. Vijana wanasema peace. Peace eh? Haya, mimi najua peace ya sigara. Hasa wenyewe akawagombea peace ya mtu. Ta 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 ta. Jamaa katoa beto chali, tukaenda kuzika. Na mimi nikaenda msibani. Nafika msibani, wana hip hop wenzangu wanacheka, wanasema ah, Bigi na umekuwa mlokole, yani wanacheka. Yani mpaka najishtukia, najiangalia, kwani mimi nimekuwa mshamba? Lakini hapana, Sungura sio mshamba. Maana sasa hivi sitendi dhambi, lakini na moyo wangu na amani. Wanacheka, hawana mbavu, wananishangaa. Na mimi ndio nimeenda makaburini pale. Na huyu jamaa alikuwa ni mtu.
Kufa, wachungaji wakaenda na vitabu na nguo zao specially nyeupe, wanaongea sauti nzuri. Yaani kuna watu wanazikwa mpaka wafiwa mnafarijika, mnasema kwa kweli ndugu yetu hii amepenya. Nataka nikwambie, hata wakuzike wazungu, kama hauna Yesu hawezi kwenda mbinguni. Hata wakuzike kwa protocol, hata waseme mara 20 kwamba uangaziwe, kama hauna Yesu hakuna kuangaziwa. Wanaoingia mbinguni ni watakatifu walioacha dhambi, waliojikana, walioacha ya dunia, wamemkubali Yesu. Nikaenda pale, viongozi wakaanza kusema mwanga aangaziwe, wanaitikia, wanaitikia, wakamalizia, wakamwaga na maji. Na tuwe tumaji ni tuzuri, nyie asikwambie mtu, yani ni tumaji fulani hivi, yani ni tuzuri, wakamwaga, wakafunika, na nyimbo zinaimbwa, kaburi ni mwanzo, ae, ni mwanzo. Hako kawimbo kanatia moyo, ni mwanzo wa kuingia. Wanasemaga wapi? Kuingia mbinguni thubutu, lakini pia ni mwanzo wa kwenda jehanamu. Kaburi ni mwanzo, ae, ni mwanzo. Chepe zinapigwa tu kiti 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 kiti, matisheti yote wamevaa yameandikwa RIP, kiti kiti, mpaka mfiwa anafarijika. Mama yake amekaa pale na yeye anaona sasa kama mwanangu anaenda mbinguni, wakati hauwezi kwenda mbinguni kama unatenda dhambi. Wanaoingia mbinguni ni wale ambao wameacha dhambi, wakazika, wakamaliza, ukaja msalaba. Ndio hapo sasa ambapo faraja za mwisho zinaishia. Akachomeka baba mchungaji msalaba, akauweka pale, wakagomelea watu wote, tukatawanyika. Ile pisi kumbe nayo ilikuwepo kwenye msiba pale pale, wote wamekusanyika pale. Aliyemchoma ndio anachezea polisi, lakini ile pisi ambayo imesababisha nayo iko kwenye msiba, nayo imeweka shingo upande. Haikupita siku mbili, nayo ikabebwa na mtu mwingine, maisha yakaendelea. Moyo wangu ukauma, nikawaza, nikasema huyu mwamba ndio ambaye aliposikia nimeokoka alicheka sana. Hasa ningemsikiliza yeye, ningerudi kule, ingekuwaje? Ninayemuogopa kumbe siku zake za kuishi zimeshasogea. Niko hapa kukwambia kuna watu mnaogopa watu wengine, mnasema itakuwaje? Huyo unayemuogopa siku zake za kuishi. Ayubu anasema siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Hata kama miaka 90 bado zimejaa tabu. Hata kama una hela nyingi, siku zako sio nyingi. Hata kama ni mchawi, siku zako sio nyingi. Ni bora umkubali Yesu ambaye ni wa kwanza tena ni wa mwisho, ni Alfa na Omega, anaweza yote. Nasema kubali Yesu leo akubadilishe. Haleluya, haleluya.
Hakika wewe ni Mungu utendaye maajabu.
Simama.
Hakika wewe ni Baba, umejawa na huruma.
Sogea, sogea, sogea.
Wewe ni Baba, umejawa na rehema.
Nasema usogee huku, sogea huku, sogea huku.
Iyo kweli ni Ebeneza, iyo Mungu ni Ebeneza,
Nakusubiri, sogea.
iyo Ebeneza, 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 Ebeneza.
Nakusubiri, sogea, sogea.
Walifikiria hatutafika, walitarajia kutumaliza, walipanga mipango ili tuangamie, malengo yao tusimalize salama, lakini Mungu ni Mungu wa rehema.
Nakusubiri wewe, nakusubiri wewe. Barikiwe kaka, barikiwe kwa kuwasogeza, wasogeza, wasogeza.
Leo
Sogea, sogea. Barikiwe wanakwaya, wanakwaya, barikiwe, sogea, sogea.
walichimba mashimo, Mungu katurusha. Walitega mitego, Mungu katurusha. Walileta magonjwa ikawamaliza.
Na wasubiri, na wasubiri, na wasubiri.
Ikawarudia.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Ebeneza, iyo Mungu wetu ni Ebeneza, iyo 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 ni Ebeneza, Ebeneza, iyo Ebeneza, Ebeneza. Shukrani zote nakupa Mungu Baba, na sifa zote zifike kwako Maulana.
Sogea, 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 sogea.
Sote salama, iyo kweli ni Ebeneza, iyo kweli ni Ebeneza.
Sifa zimepanda, panda, utukufu umepanda, panda, na nguvu zimepanda, panda, mamlaka imepanda, panda. Pokea sifa, Jehova, pokea sifa. Cheza kidogo, watoto baba, cheza. Asante. Asante. Wasaidieni watoto wasizibe hizi spika, kuna wengine watapata madhara. Hii ni base. Haleluya. Tumeongea mengi, lakini yote kwa yote ni ili Mungu amsaidie mtu mmoja, sio wote. Kwa sababu kuna wengine anaweza kakataa, hata Yesu mwenyewe aje hapo atakataa tu. Lakini yuko mtu mmoja anahitaji msaada, Mungu amsaidie. Na siwezi kufahamu ni nani, lakini Yesu amekuona na hata wewe unafahamu kwamba mimi nahitaji kusaidika. Niombe ufumbe macho nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuinua. Asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku njema ya Jumatano Bwana. Watoto wako wa kike na wa kiume wapo kwenye uwanja wa mkutano, na maisha yao yamekuwa ni maisha ambayo hata yeye mwenyewe hana amani Bwana, hana furaha. Ninamsogeza jioni ya leo, ukamsaidie, ukaguse moyo wake, nafsi yake na mwili wake. Iko kazi ya yule mwovu ambaye amekamata, anashindwa hata kufanya maamuzi yake. Jioni ya leo Bwana, ninakuita kwa namna pekee, ukaguse maisha yake, ukaguse maisha yake, ukaguse kama ni ndoa yake, ukaiguse kama ni watoto wake. Yuko mwingine watoto wake wamekuwa na tabu, hata Bwana amekosa amani kwa ajili ya watoto wake. Lakini jioni ya leo ninaita uweza wako, ninaita nguvu yako inayoweza kubadilisha, ikasaidie maisha ya mwanamke huyo, maisha ya mwanaume huyo. Mwingine yuko nyumbani, Baba nakuhitaji katika jina la Yesu. Ukiwa umefumba macho hivi hivi, nataka nimwombee mtu mmoja. Anasema, mimi hapa mchungaji, natamani leo niokoke. Nikuombee hapo hapo ulipo. Nitakuombea hapo hapo ulipo. Barikiwe sana dada. Barikiwe sana dada. Endelea kufumba macho. Mimi nataka nikuombee wewe. Unasema mimi hapa natamani Yesu aanze kubadilisha maisha yangu. Nimeshachoka kuteseka. Nyosha mkono, nyosha mkono dada, wala usiogope, usimwogope mtu. Mimi siku naokoka watu hawakujua. Barikiwe sana kijana wangu. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha mkono. Nataka nikuombee hapo hapo, hapo hapo. Nitawaombea hapo hapo. Hapo hapo. Na kusubiri wewe dada, unaogopa. Barikiwe sana dada. Endelea kunyosha, endelea kunyosha tu. Nyosha kidogo tu namna hii, barikiwe. Nyosha mkono, nyosha mkono. Kuna mwingine namsubiri. Kuna mwingine namsubiri. Tunakusubiri ni wewe tu. Unaweza kufikiri kuna mwingine lakini ni wewe mwenyewe unasubiri wewe. Nyosha, nyosha tu. Nyosha tu. Nataka nikuombee hapo hapo. Nataka nikuombee hapo hapo. Nyosha mkono na kusubiri wewe. Najua unaogopa, hiyo naelewa. Lakini ishinde hiyo sauti na kusema inayosema usinyoshe. Ishinde hiyo sauti. Ishinde hiyo sauti. Nyosha mkono, nyosha mkono nikuombee hapo hapo.
Moyo wako na mapambano, unatamani kunyosha lakini unaogopa. Kuna mapambano ndani. Nyosha tu mkono, nyosha tu mkono. Biblia inasema kwamba mbinguni kunakuwa na furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu. Hasa sababisha furaha mbinguni jioni ya leo, na Mungu atakubariki. Nyosha mkono. Barikiwe nyinyi ambao mmenyosha. Niombe wahudumu, simama mbele yake, tutamwombea hapo hapo. Najua jinsi ambavyo kuna mapambano ya wewe kupita mbele, najua mapambano hayo, najua. Ndio maana nataka nikuombee hapo hapo. Nyosha mwingine, nimtume mhudumu hapo hapo akusaidie hapo hapo ulipo. Nakusubiri wewe, nakusubiri wewe, nakusubiri wewe. Huwezi jua, unaweza ukasema nitaokoka kesho. Shetani naye anaya kwake. Nyosha mkono, weka mkono mmoja kifuani sasa. Weka mkono mmoja kifuani. Wewe mhudumu, nafikiri unaelewa. Mwelekeze namna ya kufanya. Kabla sijaombea sala ya toba, nasukumwa tena nikuombe tena. Wewe ambaye unasema mimi hapa nilikuwa naogopa, nyosha tena mkono. Tukuombe wakati tunaombea hawa na wewe tukuombee. Nyosha mkono. Weka mkono mmoja kifuani, mwingine nyanyua juu. Alafu tutamkaribisha baba yetu, mchungaji wetu, atakuongoza sala ya toba hapo ulipo. Alafu baada ya hapo
Asante. Asante. Ukiwa umetulia kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, iko nguvu ya Mungu inatembea hapa. Msaidie kutamka maneno haya, lakini na makutano tuwaunge mkono watu hawa ambao kwa imani wamenyosha mikono yao kama ishara ya kusalenda kwamba anahitaji msaada. Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimejiona nilivyo, kwamba ninakuhitaji wewe. Kwa hiari yangu mwenyewe ninaufungua moyo wangu, ninakukaribisha Bwana Yesu, uwe Bwana wangu, uwe Mwokozi wangu.
karibisha uwe Mwokozi mbele ya madhabahu.
Mbele ya madhabahu hii ninamkataa shetani na tabia zake zote na tamaa zake zote na magonjwa yake yote na laana zake zote, na kuomba ee Yesu, ingie moyoni mwangu, uwe Bwana wangu, uwe Mwokozi wangu.
Kataa tabia zako, naomba ingia moyo Bwana Mwokozi, kuanzia sasa
Kuanzia sasa napokea kwa imani msamaha wa dhambi, napokea kwa imani wokovu wa msalaba.
pokea msamaha, pokea wokovu.
Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe.
Asante.
Sasa nimeokoka katika jina la Yesu.
Sasa ni
Naomba itika amen, itika tena amen.
amen, amen.
Mungu akubariki sana.
Sasa hebu kwa niaba mpe mkono wewe ambaye ulisimama naye, mpe mkono. Na wewe ambaye ulifuatisha sala hii lakini unataka na upewe mkono, hebu mpe mkono, mpe mkono, mpe mkono. Alafu sasa niwaombe, tunatamani tuwaombee, tunatamani tuwaombee.
Yes.
Shetani huwa anashikilia maisha ya mtu, anakuwa na uhalali nayo pale ambapo huyo mtu hana Yesu, lakini akishampokea Yesu ule uhalali wake huwa unaondoka. Na sisi ndio tunataka tupigie muhuri kwamba uhalali wa shetani juu ya maisha yako unaondoka.
Yes.
Hebu mpe mkono huyo mtu, alafu wewe mhudumu nisaidie kunisogezea hapo ili nimpe mkono, tumsalimie, tumpongeze.
Asante.
Haleluya, tumpongeze, tumpongeze.
Asante sana mwanangu, Mungu akubariki. Asante mama yangu pale, Mungu akubariki.
Haleluya, haleluya.
Asante binti yangu pale, Mungu akubariki. Asante binti yangu pale.
Njoo ukiwa umemshika mkono, mshike mkono kama rafiki.
Ongeza makofi kwa ajili ya mtu huyo. Mungu akubariki, njoo hapa. Asante. Asante sana, Mungu akubariki.
Haleluya, haleluya.
Asante binti yangu nzuri. Asante sana, Mungu akubariki. Hata kule mwishoni njoo, leo ulinyosha mkono, wala usiogope aliye nyuma yako wala mbele yako.
Barikiwe sana. Njoo.
Chukua hatua, njoo hapa mbele. Mungu akubariki mwanangu mzuri sana. Asante sana, Mungu akubariki. Bwana akubariki kabisa. Mungu akubariki sana kwa maamuzi yako ya busara. Mungu akubariki sana kwa maamuzi yako ya busara. Hongera sana, Mungu akubariki. Hongera sana, Mungu akubariki. Hongera sana mama, Mungu akubariki. Hongera sana, Mungu akubariki.
Kama kuna mwingine ulifuatisha sala hii lakini ukunyosha mkono, njoo pia.
Barikiwe sana, Mungu akubariki. Barikiwe sana, hongera. Hongera sana, Mungu akubariki. Asante sana, Mungu akubariki sana.
He, he, he. Kule nyuma msiondoke, kule nyuma msiondoke, msiondoke.
Asante sana. Hatujasema twende na amani ya Yesu. Tunatamani maombi yako tuchanganye na ya kwetu tunapokwenda kuwatamkia baraka watu hawa. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Mkoto wako Mkoto wako. Asante. Mubala hui. Nyanyua mikono yako sasa. Wote, wote.
Mwenyezi Mungu awabariki mliokuja hapa mbele, wana maombezi. Kaa mbele ya huyo mtu tunapokwenda kutamka moto. Funika macho yako sasa. Funika macho yako uliyekuja hapa mbele. Mungu akubariki sana. Tunakwenda kufukuza laana, mikosi, balaa, uchawi, ulozi na kila aina ya kilichowekezwa ndani yako ambacho ni kinyume na Mungu. Kwa hiyo ninaomba kwa imani, uko mkono wa Mungu unakwenda kugusa sasa. Uko mkono wa Mungu unakwenda kugusa sasa. Haya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa mabwana, Jehova, kila nguvu za giza kwa jina la Yesu, kila kazi mbaya toka kwa jina la Yesu, nguvu zote za giza toka, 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 toka pepo, toka chini, toka chini, toka maruhani, toka nguvu za giza kwa jina sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mifungo, laana, mabalaa yote toka, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina ondoka, haondoka, hayang'oka, haondoka, kwa jina la Yesu,
Shetani najua unanisikia. Pepo najua unanisikia. Jini najua unanisikia. Roho chafu najua unanisikia. Hivi naendelea kuongea. Haya, anza kuondoka. Haya, anza kuondoka. Haya, anza kuondoka. Wewe laana, wewe mikosi, wewe nguvu za giza, wewe uchawi, wewe jini, wewe nguvu za laana. Haya, ondoka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, toka. Haya, toweka. Haya, toweka kwa jina la Yesu. Haya, ng'oka. Haya, ng'oka kwenye hilo tumbo, kwenye mgongo, kwenye kifua, kwenye mguu, kwenye kichwa, kwa jina la Yesu ninakupiga, ninakushambulia. Haya, chomoka. Haya, chomoka. Haya, chomoka. Haya, toka. Haya, hama kwa jina la Yesu. Ng'oka sasa, ng'oka sasa. Laana, wewe joka, wewe joka, ninakupiga. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la huo moto, huo moto huo, kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa kufungua. Haya, funguka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hama, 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 mikosi, balaa, laana, jinamizi, roho za kuzimu, huna nafasi tena katikati ya binti huyu. Ninakupiga kwa jina la Yesu aliye hai, ninakupiga kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, achia, toka, achia maisha yake. Wewe laana, wewe nguvu za giza, wewe maruhani, wewe mashetani, wewe mapepo, toka ndani yake katika jina la Yesu aliye hai.
jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, kila kifungo
Ninakufukuza. Achilia mtoto huyu, achilia mtoto huyu, achilia mtoto huyu, achilia mtoto huyu, achilia mtoto huyu. Ninakupiga kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakutandika kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
kwa jina la Yesu, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza, kila kazi mbaya ndani yake, kutoka utosi hadi unyayo wake, ng'oka, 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 jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka.
Moto wa Roho Mtakatifu ushuke ndani ya mtoto huyu. Ninayabariki maisha yake sasa. Ninayabariki maisha yake sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila pando ambalo halina asili ya Mungu ndani ya haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, toka katika jina la Yesu, toka. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, toka ndani yake katika jina lenye mamlaka ya Yesu Kristo hai. Asante sana. Naomba tumfuate mtu huyu hapa. Naomba tumfuate mtu huyu hapa. Naomba tumfuate mtu huyu hapa. Kuna mtu mmoja naomba tuombe naye tena. Ile timu ya kina Sheyo. Kuna mtu mmoja mliondoka naye, sijajua yuko hapa.
Nakuja hapa,
Sijajua yuko wapi, naomba tuombe naye tena.
na kama kuna wagonjwa, kama kuna mgonjwa yoyote,
Asante sana. Naomba msitue Sheyo atuletee yule tunapoomba na wagonjwa na yeye tumuombee.
kama kuna mgonjwa yoyote,
Asante sana. Naomba changamka, mpigie simu amlete huyo mtu mara moja. Tunatamani tuombe pamoja naye hapa.
ugonjwa wowote,
Asante sana. Asante sana. Kama kuna mgonjwa ungana na mtu huyo. Naomba changamka, mpigie simu, sijui kama atasikia. Sheyo, tuletee huyo mtu ambaye mnafanya naye huduma tuweze kuomba pia kwenye madhabahu ya Mungu. Asante sana. Sheyo, asante sana. Naomba ingia nao hapa ndani, mchungaji anakuja. Ingia nao hapa ndani, mchungaji anakuja. Mungu akubariki sana. Asante sana.
kama kuna mgonjwa unaota ndoto mbaya, una ugonjwa ambao miaka mingi mpaka umeanza kuuzoea, usiuzoee.
Mama Gracious yuko hapo kwa Mama Ayubu.
Njoo, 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 njoo.
Yuko wapi? Changamka unayekwenda huko.
Edwin, kimbia tu, kimbia tu. Kama hakuna wagonjwa hapa, hakuna mtu mwenye shida hapa, Hakuna wa kufanana na Yesu.
Oh, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Haleluya, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Jehova.
Oh, hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Huyo Baba, huyo Bwana, tena Baba wa kufanana naye.
Yesu Yawe anaweza.
Baba,
Yesu
oh, tena hakuna wa kufanana naye.
Yawe, hakuna wa kufanana na Yesu.
Oh, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Na Baba hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Jehova.
Oh, hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Na Baba hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Jehova.
Na Jehova hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza,
Yesu.
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Yawe. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Jehova.
Na Baba hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Baba, anaweza,
Yesu.
anaweza, hakuna wa kufanana naye. Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye. Baba anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye. Anatosha, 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 hakuna wa kufanana naye. Anatosha, anatosha, hakuna wa kufanana naye.
Anatosha,
Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Ninauachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Unatembea sasa, unatembea sasa, unatembea sasa, unatembea sasa, unatembea sasa. Waka moza waka, ikaboza moza, toweka sasa, hama sasa, toweka sasa, hama sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, toweka sasa, achia binti huyo, achia mwanamke huyo, achia mwanamke huyo, achia mwanamke huyo, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia kifua chake, achia miguu yake, achia sasa, achia sasa, katika jina lenye mamlaka, katika jina lenye mamlaka, katika jina nafasi tena, huna nafasi tena, huna nafasi tena, huna nafasi tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu ukushukie sasa, ukushukie sasa, na kuteketeza na kuangamiza, ninakupiga na kukushambulia, ninakupiga na kukushinda. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uzima wa msalaba, uzima wa msalaba na uachilia ndani ya mwanamke huyu. Kazi za shetani na kutupa, ninakung'oa na kukutupa, ninakung'oa na kukutupa, ninakung'oa na kukutupa, ninakung'oa na kukutupa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante sana. Wewe mwanangu, simama kwa miguu yako. Mwache usimsaidie, simama kwa miguu yako. Unaitwa nani? Jina lako nani? Pendo.
Penina. Penina, unatokea wapi? Na? Aha. Okay. Naomba nenda pale kanisani. You don't hapo sisi.
Wewe magonjwa unanisikia, wewe degedege, homa, nguvu za giza unanisikia, na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai, achia mtoto huyo, achia mtoto huyo kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakupiga roho za magonjwa, roho za laana, roho za kurithi, roho za ukoo, nakupiga kwa jina la Yesu aliye hai. Achia mtoto huyu, achia mtoto huyu. Ninakupiga kwenye ufahamu wake, ninakupiga kwenye mishipa yake, ninakupiga kwenye damu yake, na kuamuru achia, na kuamuru hama kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto, moto wa ufufuo, moto wa uzima, moto wa uhuisho, na uachilia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto wa uzima ushuke ndani ya mtoto huyu. Ninapiga na kuzivunja laana zote, nguvu zote za giza, toka ndani yake, hama ndani yake, magonjwa yasiyoisha, magonjwa yasiyoisha, na kupiga leo, na kupiga leo kwa jina la Yesu. Sambaratika, hama, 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 hama kwenye nyama, hama kwenye damu, katika jina la Yesu aliye hai. Uzima wa msalaba uguse maisha ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamfunika kwa damu yako sasa, nikiamini nguvu yako Bwana na utendaji wako usio wa kawaida. Ushuke ndani yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa imani tumeomba tukimani amekamilika. Amen.
Yesu akutunze. Barikiwe. Barikiwe sana. Asante sana. Mpaka dakika hii.